Mshukiwa wa mauaji ya Lucy Njambi, Samuel Ndung'u, amefikishwa katika mahakama ya Kiambu, ila maafisa wa upelelezi wameomba siku kadhaa kukamilisha uchunguzi wao kabla ya mshukiwa huyo kusomewa mashtaka. Mshukiwa alitiwa mbaroni Alhamisi iliyopita baada ya mwili wa mwenda zake kupatikana kando ya barabara ya Kiambu kuelekea Ruiru. Inadaiwa kwamba Njambi alitekwa nyara na kunajisiwa na baadaye kumwagiwa kemikali na kuachwa katika shamba la makonge kujifia, ila alijikokota hadi kando ya barabara hiyo. Mwenda zake aliokolewa na Msamaria mwema, ila alifariki Ijumaa iliyopita alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mwili wake unatarajiwa kufanyiwa upasuaji hapo kesho katika hifadhi ya maiti ya KNH.
Upasuaji tulikuwa supposed kufanyiwa leo, lakini wamepostpone juu wanasema tulikuja late. Wanasema ati wanafanya upasuaji kutoka saa 3 kuendelea mpaka saa 6.
Huku hayo yakijiri, mkuu wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa hili, Balozi Mahmud Saleh, amesisitiza kuwa ujenzi wa ua katika mpaka wa Kenya na Somali utasaidia kupunguza visa vya kigaidi.
Anybody coming to Kenya now must come in using passports or other documents. I am satisfied as the chair of the Regional Security Committee with the work which has been done so far, and I commend Kenya Defence Forces, which is undertaking the project.
Ua huo ambao ujenzi wake umeanzia mjini Mandera umejengwa kilomita 8 na unatarajiwa kufika hadi kaunti ya Lamu, huku kilomita 28 zikiwa tayari zimeandaliwa kwa ujenzi.
Abia media isilipe. Unajua wanalipaka pesa mingi hata.
Kwingineko ni kwamba baadhi ya wanamuziki humu nchini, hususan katika kitengo cha muziki ya Injili, wamelalamikia kunyanyaswa kimapato.
Kama last year Singei alipeana license kwa chama ingine inaitwa Mpake. Pesa imeokotwa, hakuna kitu tumepata. Na inaokotwa in the name of all artists of Kenya. Hiyo tumekataa na tumekataa na tumekataa.
Sasa wanataka wanaosikiza miziki yao kutotoa pesa kwa yeyote yule, hata wanaodai kuchukua fedha kwa niaba yao. Kazogunga, Citizen Nipashe.